Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Habari Tanzania, habari kwa wote ambao mmepata nafasi ya kuisikiza hii sauti asubuhi ya leo. Naitwa Mchungaji Shadraki na leo ni Ijumaa. Ninapenda nikualike kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi, ambapo hakika nitaenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu aende akafanye njia pale pasipokuwa na njia, na aende akafanye siku yako ya leo iende kuwa siku ya baraka. Ningependa uandae tayari glasi yako ya maji, kwa sababu baada ya muda mfupi nikirudi tutaenda kufanya maombi kwa ajili yako, lakini muda huu ningependa usikilize ushuhuda hapa.
Listen now to the result of faith.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa John Fabian.
John.
Ndio.
Sasa John, ile hali ambayo umeona mabadiliko ilikuwa vipi kabla tuanze kuona hivi kuja kwa maombi?
Kabla ya kuja kwenye maombi, kulikuwa na hela nilikuwa naisubiria.
Kuna hela ambayo ilikuwa imekwama pahali ulikuwa unaisubiria.
Ndio.
Kwa muda upi ilikuwa imekwama?
Ni muda mrefu.
Kama miezi ngapi, miaka ngapi?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Ndio.
Walikuwa wamekataa kuiachilia.
Ndio.
Kwa hivyo ulikuja kanisani kupitia hii mnyororo wa maombi, ulipita kwenye mlango
Nilipita kwenye mlango Kwa imani.
kwa imani.
Baada ya kutoka Jumamosi ile, baada ya kupita kwenye mlango.
Ulikuja hii Jumamosi tukapita kwa mlango tukitangaza.
Ndio.
Alafu nini imetokea?
Baada ya kurudi nyumbani, nikaenda kuangalia kwenye akaunti.
Kuangalia kwenye akaunti.
Nikakuta hela wameweka.
Wameweka hela pale.
Ndio.
Watu wa Mungu. Baada ya kupita kwenye mlango akapata nini? Baada ya miaka 3 pesa imefanya nini? Imewekwa pale. Pamoja pamoja.
Pamoja.
Sasa unaweza endelea mbele na maisha yako.
Ndio, naendelea vizuri.
Sasa unaweza elezea aje huyu mwenye mpita leo kwa mlango?
Nawaambia tu kwamba muwe na imani kwamba kila kitu kinawezekana kwa Yesu.
Amina. Pamoja pamoja. Makofi kwa Yesu. Asante sana. Pamoja.
Sasa ni muda wa maombi. Tafadhali shika maji yako kwenye glasi, kwenye kikombe, shika vifaa vyako vya kazi, nitaenda kuomba kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya huyu mfanyakazi, kwa ajili ya huyu baba, huyu mama ambaye amepata nafasi ya kuisikiza hii sauti hii asubuhi ya leo. Yaweza ikawa anapitia magumu, anapitia changamoto kama ilivyo huu msimu wa sikukuu, pengine hana chakula nyumbani, pengine popote anapoenda kugonga, kutafuta kazi, kufuatilia malipo yake, kufuatilia nyongeza mshahara, pengine kufuatilia ile kesi, hakuna majibu yoyote ambayo anayapata. Mungu wangu, wanazidi kumchelewesha, wanazidi kumzungusha, na ndio maana Mungu wangu ninakuomba wewe ukapate kuingilia kati, ukaharibu na ukaondoe nguvu zozote za giza, vikwazo, roho za kucheleweshwa ambazo zinamchelewesha huyu mtu asilipwe fedha zake, ambazo zinamchelewesha huyu mtu asifanikiwe, asipate kazi. Vikwazo vyote toka katika njia zake. Vile vile na yabariki Mungu wangu na ya maji, natangaza ya maji Bwana yamebarikiwa. Pia nabariki vifaa vyao vya kazi vyote alivyovishikilia mkononi mwake katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Amini, umebarikiwa. Tumia maji kwa imani, nenda kazini kwako kwa ujasiri, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Weka umakini wako hapo kwenye hilo tangazo hapo, tarehe 31 mwezi wa 12 utakuwa ni mkesha wa familia. Swali ni hili, utakuwepo wapi wewe? Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ubarikiwe.